Baada ya sakata la kuchanganya miili ya marehemu katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa, uongozi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa umetoa ufafanuzi juu ya mkanganyiko uliojitokeza katika chumba cha kuhifadhia maiti kwenye hospitali hiyo, hivyo kusababisha wafiwa kubadilishana miili ya wapendwa wao, hali ambayo imeelezwa ikiwa na ugeni wa kazi aliyokuwa nao mhudumu wa eneo hilo. Akizungumza na waandishi wa habari, mganga mfawidhi wa hospitali hiyo ya rufaa mkoa wa Iringa, Dr. Alfred Mwakalebela amesema kuwa sakata hilo limetokea kufuatia sababu kadhaa ikiwemo ugeni katika kazi aliyokuwa nayo mhudumu huyo.
Dr. Alfred Lesson Mwakalebela, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa. Napenda kwanza kusikitika kwa masikitiko makubwa kwa hii sakata la miili kubadilishwa, mwili wa Moshi kupewa watu wa Lundamatwe na wa Lundamatwe kubaki hospitali. Na kwa taratibu za mochwari kuna taratibu ziko zimewekwa wazi kabisa kwamba kwanza lazima marehemu watambue mwili wao. Kunawaonyesha marehemu wanatambua mwili wao. Baada ya kuutambua mwili, unauchukua kwenda kuuandaa. Sasa unapoandaa pale, mara nyingi tunakaribisha ndugu mmoja wa kuhakikisha kama mwili wake unaandaliwa namna gani. Sasa itategemea, kuna wakati fulani ndugu anaweza kusema sisi hatuwezi, endelea tu nyewe wenyewe, au mmoja anaweza kujitolea kwa ajili ya kuingia kuangalia jinsi mwili unavyooshwa na kuvalishwa nguo zile ambazo wana. Alafu kingine tatu, tukimwandaa marehemu na kumvalisha nguo zile ambazo atakaenda nazo, tuna zile nguo zingine tunarudishia ndugu. Baada ya hapo tunafunga jeneza. Kabla ya kufunga jeneza tuna watu wanaondoka na mwili, lakini wakifika kule nako inabidi watambue kama mwili umekufa kwa ugonjwa wa kawaida, inabidi watu watoe heshima ya mwisho kwa ajili ya kumsindikiza mwenzetu kwenye ofisi yake ya milele. Lakini katika sakata hili kuna vitu ambavyo havikwenda sawa sawa. Kwanza mfanyakazi wetu aliwaita ndugu kuja kutambua ule mwili, na bahati mbaya wale watu inavyoonekana walikuwa na rangi ambazo zinafanana fanana. Kwa hiyo yule ndugu, unajua maiti kidogo inatisha, alipoambiwa hii hapa, akasema ndio hiyo hiyo. Sasa issue ya lebo ni kwamba lebo ziliwekwa. Sasa ya Pendo nafikiri aliwekewa Pendo mwenyewe, lakini ya Helen alikuwa kwa Helen. Sasa yule alipokuwa alizivuta zote mbili kwa pamoja inavyosemekana, wale wakasema hii hapa. Kwa hiyo yule kwa sababu ya ugeni wa kazi ambaye alikuwa ni mhudumu wetu pale, akakubaliana nao kwamba huyu ndio ndugu wake na nani wa huyu Pendo. Kwa hiyo wakaondoka na mwili. Lakini kule ndani kwa kweli hawakuingia kwa ajili ya wakati wanaosha. Na bahati mbaya sana, unajua vitu vikianza vinaongozana kule nako nyumbani hakuweza kutambua mwili. Kwa hiyo tunasikitika kwa hilo, na naweza nikasema tu kwamba kwa baadaye inabidi tuimarishe zaidi utambuzi wa miili ya marehemu wetu, tusije ikatokea tena sakata la kubadilishana. Kama unavyojua mtangazaji, ni kwamba watu wote tunaogopa kuangalia marehemu wetu. Nafikiri ndio kilichotokea pale. Huyu anaonyeshwa akawa na wasiwasi kuangalia vizuri kwa sababu ya uoga wa kuangalia mwili. Na nafikiri hata nyinyi hapo nikikwambia hapo angalia hizi maiti hapo, unaweza ukapata kiwewe ukaona huyu yuko hivi, kumbe sio hivyo. Hicho ndio kilichotokea. Kwa hiyo tunasikitika kwa iliyotokea, lakini tunasema kuanzia sasa tuko ile swala limetupa fundisho. Kwanza haijawahi kutokea huko nyuma, lakini kwa jinsi ilivyotokea imetupa fundisho kuimarisha zaidi mifumo ya utambuzi wa miili ya marehemu ambao wanahifadhiwa katika mochwari yetu ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa.
Nikiripoti katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa, ni mimi Friday Simbaya wa Global Online TV.
Karibu.
Asante dokta, habari za saizi?
Ni nzuri.
Dokta, nimemleta mume wangu anaumwa sana. Tatizo lake kubwa ni kushindwa kupumua, lakini anachoka, nguvu zinakuwa kama vile zinamwisha. Tunasumbuka dokta. Nimeona nimlete hapa hospitali ili muweze kutusaidia.
Pole sana dadangu. Naomba tuchukue vipimo tujue anasumbuliwa na nini.
Pole kwa kusubiri dada yangu. Tumempima mgonjwa wetu, tumegundua ana shida kwenye tumbo, anahitaji kufanyiwa upasuaji.
Upasuaji si mkubwa sana baba.
Ndiyo dada.
NHIF inalipia?
Bila shaka.
Kweli, unapokuwa na kadi ya bima ya afya NHIF unapata zaidi. Matibabu ya kibingwa, check. Upasuaji mkubwa na mdogo, check. Kulazwa, check. Hospitali zote hadi rufaa ya taifa, check. Kuonana na madaktari na huduma nyingine kibao za matibabu. Kwa taarifa zaidi, piga simu huduma kwa wateja NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.